Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo hapa tuko katika viwanja vya Jakaya Kikwete hapa eneo la Kariakoo kwa lengo la kucheza na kwa kushirikiana na wafanyabiashara wa mkoa wa kodi wa Kariakoo. Lengo la bonanza hili hapa leo ni kujenga mahusiano mema na wafanyabiashara wetu. Kama unafahamu, katika mwaka huu wa fedha ambao tunaanza, tuna lengo kubwa la kujenga mahusiano mazuri na wafanyabiashara wetu. Na katika kufanya hivyo, sio kwamba tukutane tu katika kukusanya kodi katika biashara zao. Tumeona tukutane hapa kwa lengo la kufahamiana zaidi, kushirikiana zaidi, lakini pia kujenga afya. Ndio maana unaona tuko wako wafanyakazi wa TRA mkoa wa kikodi Kariakoo, lakini pia tuko na wafanyabiashara wa Kariakoo na maeneo jirani ambao tumekuja kuungana pamoja hapa leo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya 7/7. Lakini katika michezo ambayo tumeifanya hapa, kumekuwepo na michezo ya kukimbia, kuvuta kamba, kumekuwepo na mchezo wa kufanya mazoezi wa pamoja ya viungo, lakini pia kuna mchezo wa kupitisha kitenesi kwenye bomba kama mnavyoona nyuma yangu hapa, na kutakuwepo na mpira pia wa miguu. Na yote lengo sio kutafuta mshindi, bali ni kujenga umoja, ushirikiano kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapoenda kwa wafanyabiashara wetu, tuonyeshe kwamba kodi sio mvutano, kodi sio ugomvi, kodi sio adhabu. Tunajenga uzalendo kwa kulipa kodi kwa hiari na kwa imani, tukitambua kwamba wafanyabiashara ni washirika wetu, sio washindani wetu, sio wapinzani wetu, bali ni washirika katika jukumu letu ambalo tumepewa na serikali ya kukusanya mapato ya serikali. Tunahamasisha jamii kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia waziri wetu wa afya. Michezo ni afya. Kwa hiyo tunapocheza, ukiacha mbali kushirikiana na kufanya mambo mengine, inatusaidia kujenga afya zetu tuwe imara, lakini kuepukana na magonjwa madogo madogo ambayo hakika yanawakumba watu kutokana na kutofanya mazoezi. Kwa hiyo hapa Kariakoo ni mwanzo tu, lakini wafanyakazi wetu nchi nzima katika mikoa mbalimbali watakuwa wanafanya utaratibu mara kwa mara kushirikiana na wafanyabiashara, kujenga afya, lakini pia kujenga ushirikiano na wadau mbalimbali, kwa hiyo wafanyabiashara ambao tunakusanya kodi kutoka kwao.
Ninaitwa Tadei Beda, ni naibu katibu Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Tunaamini kabisa mazoezi ni afya, na ukiwa na mazoezi unaweza kufanya vitu vingi sana. Hata unapoamka asubuhi unatakiwa ufanye mazoezi kidogo ili kustretch mwili ili uweze kuanza shughuli zako za kila sana za kila wakati. Lakini watu ambao wafanye mazoezi, napenda nitoe rai kwamba wafanye mazoezi, itawasaidia kiakili na kimwili yao na katika utendaji wao wa biashara na kazi tofauti tofauti, wa maofisini, wafanya biashara zote watafanya vizuri kama wanafanya mazoezi.
Lengo kubwa la kuweka hili bonanza kwa maana kushiriki katika michezo ni kuongeza ule ushirikiano na mshikamano baina yetu, kwa sababu sisi tunakutana kwenye masuala mazima ya kikodi, lakini pia kama tujafanya hivi, ina maana kwamba ule mshikamano utakuwa ni hafifu.